طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'ah. Akribna binuri alfahm wa akhrijna min dhulumati alwahm ya arhamar rahimin. Darasa lililopita tuliangalia balaghatu al-isti'ara, sio? Tukaangalia namna gani namna isti'ara ikipandamana vizuri, lau ikiwa ina khayali kama tulivyosema, inakuwa ina ubalighi zaidi. Tumemalizana darasa la al-isti'ara. Leo bimashiati llah tutaingia katika almajazu almursal. Almajazu almursal. Kama darasa lililopita tulizungumzia majazu lughawi, sio? Tukasema lafdhun, majazi kwa ujumla tulishazungumzia, tukasema lafdhun ustumilat fi ghairi ma'anaha alhaqiqiyya, sio? Li'alaqatin wa qarinatin mani'atin min irada almaana alhaqiqi. Majazi maana yake nini? Majazi unakuja na lafudhi unaiweka katika sehemu, lakini ile sehemu uliyoiweka utarajii ama utaki ile maana ya hakika yake, sio? Tukatoa mfano mathalan, dhahaba al-asadu ila al-hadiqati, kwamba ameenda simba shambani. Hadika ni shamba na simba hawezi kulima, sio? Kwa hiyo pale utaweza kuwa unakusudia al-asadu, anaikusudia pale ni mtu unayemsifia. Karina nini? Almushabah, kwamba yule unayemsifia na simba wanafanana katika sifa ya ushujaa. Sasa lau kukiwa na hapa ndo tutaweza tukatofautisha majazu lughawi na majazu mursal tunaosoma leo. Lau ukiona alaka, alaka ni ile inayofungamanisha vitu viwili, ikiona ni mushabah, yani mfananisho, basi tunaita majazu lughawi. Lakini ukiona alaka yake ni ghairul mushabaha, basi ndo majazu mursal. Wazi? Naam. Kwa katika taarifu ya majazu mursal tutaweza tukasema majazu, katika taarifu tutasema kalimatun. Sawa, tupo pamoja? Kalimatun. Wa alaykum salam. Ustu'milat, sawa, fi ghairi ma'naha alhaqiqi li'alaqatin wa nini wa qarinatin mani'atin min iradati ma'na almaana alhaqiqi. Lau tukiacha taarifu kama hii hivi hivi itakuwa inafanana ya majazu lugha, maana ni kalima ustumila, tunaitumia lile jina ama ni neno fi ghairi maanaha al-asli al-haqiqi, maana yake aslia tunaachana nayo sisi, tunaipa maana sisi tunayotaka sisi, sawa. Lialaqatin, kwa sababu ya kufanana, lakini hapa lazima tuongeze, maana tukisema lialaqatin bila kusema ghairi almushabah itakuwa inaingia pia majazun lughawi. Maana kwa hapa tutasema lialaqatin ghair almushabaha. Sijui tumefahamiana mpaka hapo. Alaka tunazungumzia katika majazun mursal isiyo ni mushabaha, sawa. Tena wa qarinati ma'niyati min iradati al-ma'na al-haqiqi, lakini pia lazima kutakuwa na qarina, qarina iwe lafdhia ama ni halia. Wazi? Tulisema mathalan intalaqa al-asadu ila al-hadiqa au dhahaba al-asadu ila at-tariqa. Asad inopendelewa hapa ni nani? Rajulun shujaa, sio? Qarina ni nini? Qarina halia ama lafdhia hadiqa.
Yaani ukisikia karina ni ile kitu kinachokupelekea wewe kufasiri ile asad kwamba ni kitu fulani. Sawa? Alaka kwenye hii jumla mushabah, kwamba tumemfananisha rajulu na asad. Sawa? Lakini mathalan nikikwambia mfano wa kwanza, mathalan nikikwambia Zaidun, sawa, lahu yadun alayya, Zaidi lahu yadun alayya, Zaidi ana mkono juu yangu, ameweka hivi sawa. Kwa hiyo kalima ambapo kuna majazi gani? Yadun. Wazi rijal? Karina ilokufanya kwa yadi tusifasiri kama mkono ni gani? Alhalia tu, kwamba Zaidi yeye yuko kule na mimi niko huku, hawezi akanikia mkono juu yangu mimi. Halia tu, ile hali inaonyesha kwamba yadu hapa tuweze tukafasiri kwamba ni mkono wa kihakika. Alaqa ghair almushabah. Sasa tunataka, kwa nini tumesema Zaidun lahu yadun? Yadun hapa tutatafsiri kama nini? Neema. Tutatafsiri kama nini? Neema. Sawa? Yani Zaidi katika kunisaidia, katika kunipa vitu, ana neema kwangu mimi. Yani kuna vitu amefanyia, kwa hiyo juu langu Zaidi ana nini? Ana neema. Kwa hiyo yadun tumefasiri kama neema. Kwa nini si imetupelekea sisi tufasiri mkono kama ni neema? Kwa sababu gani? Kitu gani kimetusababisha sisi tukafasiri mkono, tusifasiri mkono, tukaifasiri kama neema? Tumesema alaka khairul mushabah, basi tutafsiri alaka nyingine itakuwa nini? Kwa sababu mkono ndio unaofanyaje? Unaotoa zaidi. Fahamiana? Kwa hiyo mkono kwa ukiwa unatoa tunauhitaji sasa. Mkono si unatoa. Kwa hiyo ni sababu ya nini? Ya kutoa. Sisi fahamiana? Yaani mkono unatoa hela, mkono unatoa mali, mkono unatoa kitu chochote ambacho kinakufanya wewe una fadhila, sio? Kwa hiyo mkono ndo sababu ya kutoa neema. Kwa hiyo mkono tutauhitaji sababu. Hii ndo nini? Sababu ya kutoa neema. Kwa hiyo tutakwambia hapa alaka nini? Sababia. Saba. Sijui tumefahamiana rijal? Imefahamika? Yaani huu mkono ndo sababu ya kutoa vitu. Fahamiana? Kwa hiyo karina yake hakuna kufanana kati ya mkono na neema, hakuna kufanana kokote. Ndio maana tukasema ghairul mushabah, hakuna kufanana. Fahamiana? Sasa tutakwambia alaka yake nini? Tutakwambia alaka yake ni sababia. Kwamba mkono ndo sababu ya neema, kwa hiyo tunakwambia ndo karina. Ndo nini? Ndo alaka. Wazi rijal? Ama mfano mwingine mathalan utakaposema wa anzalna minas samai maa, Mwenyezi Mungu anasema wa anzalna, sio hii tunafuta, wa anzalna minas samai, ana wa anzalna minas samai rizqa, sawa nini? Wa anzalna minas samai rizqa. Je, riziki inatoka mbinguni? Si sio Banu Israeli walikuwa wanashushiwa manna na salwa, sawa? Kwa hiyo riziki hapo ndo tunakwambia kuna majazi. Rizika ndo kuna nini? Kuna majazi, kwa sababu riziki haiwezi katoka moja kwa moja direct kutoka mbinguni. Kwa hiyo ndo karina, ndo inakujulisha ile hali ya tu kwamba riziki haiwezi kushuka mbinguni. Karina, alaka. Tafadhali. Naam? Halia na lafdhia hizo zinaitwa karina. Alaka ghairu mushabah, zinataka kama tulivyosema sababu ya mkono ni kutoa. Sasa hapa rizqa nini? Musabbab. Nimefahamiana? Mwenyezi Mungu atushushie sisi nini? Atushushie riziki sisi. Yaani sababu ya riziki sisi kupata nini? Mwenyezi Mungu anatushushia nini? Mvua. Ile mvua inafanyaje? Inaotesha mimea, tunapata mahindi, tunapata. Kwa hiyo rizqa ndo musabbab, kimesababishwa na mvua. Kwa tunakwambia karina hapa ni nini? Musabbabia. Sawa? Tunaita nini? Musabbab. Kuna sababia na kuna musababia. Hichi ndo chenye kusababishwa. Yaani riziki inasababishwa na matar, lakini hatujataja matar. Mwenyezi Mungu hajasema tunashusha mvua. Hapa amesema tunashusha riziki. Kwa hiyo tunakwambia hapa kinachopendelewa, Allah ametaja yule musabbab, lakini anayekusudia ni ile sabab. Wazi ma khair wazi. Hizi ziko nyingi katika Qur'an, maana ndio taratibu tufahamiane. Imefahamika musabbab? Mathalan utakaposema Was'al alqaryata allati kunna fiha, sio? Mwenyezi Mungu pia katika Al-Qur'an anatuambia was'al alqaryata allati kunna fiha. Kalima gani imepita majazi? Kalima iliyopita majazi nini? Naam, qarya, sio? Kwa sababu gani ni qarya isiyo kunna fihi, sio ni was'al? Haijaulizwa hiyo. Kilichokufanya kujua kwamba sio qarya tunaita qarina. Kwa hapa qarina itakuwa nini? Lafdhia was'al, kwa sababu kinachoulizwa ni mtu ndio mwenye kutoa majibu. Wewe utaweza ukaenda Shell ukauliza vipi bahari, sio? Kwa hiyo huwezi kuzungumza na vitu ambavyo ni jamadi. Kwa hiyo qarya ni nini? Ni kitu ambacho kizungumza. Kwa hiyo tunakwambia hapa alqarya ndo kuna majazi, sawa? Kwani kinachopendelewa hapa ni nini sasa? Watu, sio? Wale watu wanaoketi katika nini ile qarya ama ule mji, sawa? Lakini imetajwa mji, haijatajwa watu. Kwa hiyo tunakwambia nini? Alaka itakuwa nini? Hii tunakwambia alaka yake ni mahalia, yani qarya si mahali. Kwa hiyo imetajwa mahali ikaachwa hali wale watu wanaoketi pale. Kwa hiyo tunakwambia karina ni nini? Alaka nini? Mahalia, sawa? Yani angalia lile neno, hii si qarya, ni mahali, sio? Kwa hiyo utasema alaka yake ni mahalia. Wazi ma ghair wazi? Mathalan katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema mathalan inna al-abrara la fi na'im. Jumla ifahamika, hakika wale wacha Mungu wako katika neema. Sawa? Neema iko vipi? Neema. Naam? Haijulikani. Neema ni kitu maanawia. Sasa wako vipi ndani? Sijui tunafahamiana namna kufahamu. Kwa hiyo hapo kwenye majazi ni gani? Naim, zile neema. Kwamba sisi hatuwezi tukaa kwenye neema, bali tunaweza tukaa katika janna, katika ile raudha ndani yake ndo kuna neema. Kwa hapo imetajwa nini? Hal, lakini inayokusudiwa ni mahali. Sisi tunafahamiana. Sisi waumini inshallah tujalie tu katika watu wa peponi. Tukiingizwa peponi, kule peponi ndo kuna neema sasa. Kuna mito, fiha anharun, sio fiha maziwa, kuna asal, mashallah, kuna hurul aini, sio? Sasa zile zote ni neema ambazo zinapatikana ndani ya nini? Ya janna. Lakini Mwenyezi Mungu hajasema innal abrara fi janna, sawa? Lakini kasema ile zile neema zinazopatikana kule ndani. Kwa hiyo tunakwambia hapa alaka ni nini? Halia, sawa? Lakini kinachokusudiwa ni nini? Mahali. Wazi? Tumeacha ngapi? Kuna zingine pia. Mathalan Nabiullahi Nuh alivyoita watu wake miaka mingapi? Alfa khamsina, alfu illa khamsina am, miaka 950, sio? Imefika hadi akachoka sasa, akasema wala rabbi la tad'a al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa wala yalidu illa fajiran kafara, sio? Wala yalidu illa fajiran kafara. Kalima gani kuna majazi hapo tija? Wala yalidu illa fajiran kafara, hakutozalikana katika hao watu isipokuwa mtu atakuwa ni fajir, yani amevuka mipaka, ambaye mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu tena ni kafir. Famiana kafara imekuja ala sighatul mubalagha. Sawa, tunakwambia kalima ambayo imepita majazi ni fajir na kafara. Sababu ni nini? Mtoto anapozaliwa tu anakuwa kafiri? Mtoto anapozaliwa tu anakuwa muasi? Haiwezekani. Fahamiana? Sasa tunakwambia hapa kinachokusudiwa ni nini? Itibari ma yakunu au itibari ma sayakunu. Yani ukiwaacha wakishakuwa wakubwa sasa watakuja kuwa makafiri, watakuja kuwa ni wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui fahamiana? Fahamiana? Kwa maana katika hadithi Mtume anasema mtoto akizaliwa tu anakuwa ni Muislamu, anakuwa katika mila, isipokuwa baba yake ndo anamfanya awe Nasrania ama awe Yahudia na mfano kama huo. Kwa hiyo nitakwambia hapa kilichotajwa ni nini? Ni fajir, yani wakati amezaliwa, lakini kinachokusudiwa ni nini? Kwa hapa i'tibari ma yakunu, itakuwa ni i'tibari ma yakunu. Fahamiana? Naam. Kuna nyingine pia Wa atul yatama amwalahum, sio? Muona nyingi leo tumetoa shawahidi za aya aya, sio? Maana kaambia majazi mursal nyingi sana ipo katika Al-Qur'an Al-Karim. Wa atul yatama, sio? Wa atu al-yatama amwalahum. Naam. Kisha muwape mayatima mali zao. Yatima nani? Naam. Aliyefiliwa na baba. Haitoshi. Alyatimu man faqada abuhu wa huwa saghirun wa lam yablugh. Taarifu ya yatim, yani wewe lazima uwe yatima. Kuna mtu amepoteza babake ama mathalan? Hakuna. Allah hifadhi wazazi wetu. Yani lau mtu akiwa ni yatima ni amekosa baba na kisha hajafika baleghe. Kwa hiyo lau ukiwa umefiwa na baba kisha umefika katika baleghe, nakwambia sasa yatima. Sawa rijal? Lakini yatima kwa wanyama ni aliyekosa mama. Umeona kuna tofauti. Kwa aliyatama inakusudiwa ni wingi wake sasa. Wapeni mayatima nini? Mali zao. Kwa maana yatima akiwa kama tulivyosema, yatima akiwa mdogo hawezi kutasarrafu, hawezi kutumia zile pesa akiwa kama mzazi wake ameacha mirathi. Kwa hiyo lazima mtu wa karibu, wasi ama ni ulil qurba, uziangalie zile mali. Sasa wakishafikia hali ya rushdi ya kujielewa, sasa ile mali muwapatie. Umeona? Sasa hapa mbona Mwenyezi Mungu anatuambia tena tuwape mayatima mali? Na tumeshajua yatima lazima amekosa baba na hali ya kuwa ni nini? Mdogo. Yaani ni yuko katika sini ya udogo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema tuwape mali kisha. Itakuwa vipi? Takwambia hapa i'tibari ma sayakun. Yaani wapeni mali wale mayatima ambao kwamba walikuwa ni mayatima. Sasa hivi wameshapata baligh. Umeona? Kwa hapo takwambia yatama ndio kuna majazi, alaka yake nini? Makana. Yaani alaka yake ni kwamba walikuwa ni mayatima lakini sasa hivi wameshapata bulugh, wameshabaligh. Sijui kufahamiana? Hakuna tulioiacha. Kwa hiyo sababia kinyume chake ni musababia, mahalia kinyume chake ni halia, ma yakunu kinyume chake ma kana. Bado juz'ia na kullia. Na mathalan utaposema yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, sinasomeka lakini na yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, wanajalia ama wanaweka vile vidole vyao katika nini? Masikio. Vidole ni hivi, emtia kwenye masikio haviingii, sawa. Kwa hiyo majazi iko katika asabia, sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anapendelea nini kama vidole haviingii? Anapendelea kidole, alikuwa akienka hizi, hii inaitwa anmula, hii wanasiba hivi, sio? Lakini hajataja kidole kimoja, imetaja vidole vingi. Umeona? Kwa hiyo tunakwambia imetajwa kulli, lakini kinachomaanishiwa nini? Kinachokusudiwa ni juzi. Kwa hiyo hapa tunasema alaka yake ni gani? Kulliya. Fahamiana? Aksi yake kitaweza kikataja kitu kinusu lakini kinakusudiwa chote. Fatahriru raqaba mathalan katika aya 9 sasa, sio? Kisha muziachie huru shingo. Sawa? Yani raqaba ni kusudiwa ni mtumwa. Mziachie huru nini? Shingo. Utaweza kaachia shingo kabaki na kichwa na mwili? Haiwezekani. Kwamba tahriru raqaba imetajwa juzi katika ule mwili wa mtumwa, lakini kinachokusudiwa mwachie yeye wote. Fahamiana? Ama utasikia arsala al-amiru uyunahu. Mwenye kama ni rais ametuma macho yake. Ametuma macho wapi? Katika mji mwingine. Yale uyuni inakusudiwa pale ni nini? Jasusi, spies wale. Sawa? Kwa hiyo imetajwa juzi ya kitu katika mwili lakini kinakusudiwa nini? Chote. Kwa hiyo raqaba takwambia alaka yake nini? Juz'ia. Sawa? Inakusudiwa nini? Juz'ia. Tabbat yada abi lahabi wa tabba.
Tabbat yada abi lahab, yani umeangalia mkono, kwa hiyo utachomwa mkono ya hatochomwa, kwamba imetajwa mkono lakini anakusudiwa yeye wote. Sawa, hiyo ndo majazun mursal.
Kumwacha mtumwa huru.
Naam.
Kitafiti si kuna kama wewe na mimi tumeshirikiana kununua mtumwa.
Eh?
Yaani tumeshirikiana kununua mtumwa.
Ah.
Labda kwa 20,000.
Naam.
Mimi nikasema wangu ili nimwache huru upande wangu.
Naam.
Sasa atakuwa ameachika nusu.
Nusu kihukmu, yani atakuwa ameachika nusu kihukmu, lakini sio nusu kile kimwili, yani kwamba nusu ya ule mshirikiano wenu kwa upande mmoja umeisha, umebaki nusu au mtu mwingine, lakini sio nusu kwamba upande wako ulikuwa kushoto uko huru, huu utakuwa bado mtumwa laisi. Naam, tuangalie musannif anasemaje rahimahullah. Yaqulu المصنف رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومهما في الدارين. Maana ni Mustafa Amin na nani? Ali al-Jazim. Sawa? Pia anatunzwa Nahwu al-Wadih ya ngapi? Kama sijakosea zote. Naam. Almajazu almursal, majazu almursal. Alamthila, qala almutanabbi. Mutanabbi anatuambia katika shairi lake, lahu ayadin alayya sabikhatun, yeye ana mkono, ayadi ni mkono, sio? Alayya sabikhatun, tena mkono uliokuwa mkunjufu. Tunafasiri kwanza kama yani alfadh, sio? Kisha tunataja maana bait. Uaddu minha, yani nazihesabu kutokana na hizo nini neema, wala uaddihuha, lakini siwezi kuzidhibiti. Fahamiana kwamba hapa nakusudia nini? Lahu ayadin, ana nini? Ana fadhla, ana neema, yani neema zake kwangu alizonifanyia hata nikizianza kuzihesabu sifanyaje? Sizidhibiti, sio? Tunafahamu kudhibiti ni siwezi kuzifanya yani tahdidi kwamba amenifanyia hichi na hichi na hichi. Fahamiana? Kwa hiyo ayadin tutakwambia hapa kuna majazi. Karina nini? Karina nini? Waaddi halia ama lafdhia, kwamba mkono ungekuwa mmoja inaweza kuhesabika huo wa kwanza wa pili, lakini amesema na hesabu, lakini hazihesabiki, kwamba anamaanisha ni neema. Sawa? Kwa hiyo nitakwambia alaka ni gani? Alaka ni gani? Sababia, kwamba ametaja mkono ambao ndo sababu ya kutoa. Wazi? Naam. Kisha qala ta'ala wa yunazzilu lakum minas samai rizqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwashushia ninyi kutoka katika mbingu rizqa, riziki. Kama tulivyosema Mwenyezi Mungu hawezi katushushia riziki moja kwa moja. Umeona? Ndio hapa pia maulama wanasema al-akhdhu bil asbabi wajib, yani ukitaka kitu lazima uchukue asbab. Umeona? Naam. Kwamba riziki inayopendelewa hapa ni nini? Matar. Kwa hiyo imetajwa nini? Musababia, lakini kinachokusudia nini? Ni sababu. Sawa? Kwa maana Mwenyezi Mungu anashusha mvua, ile mvua ndo sababu ya riziki sisi kula. Sawa? Kisha anasema kam ba'athna aljuyusha harraran au jarraran wa arsalna aluyuna, tumetuma majeshi mangapi? Kam ba'athna, tumetuma majeshi mangapi? Jarraran, hali ya kuwa wako kathir, sawa, wako wengi kweli kweli. Wa arsalna aluyuna, kisha tukatuma na wale majasus. Lakini aluyun kitafsiri kwamba tumetuma macho, mwili umebaki kisha macho yamebaki. Inawezekana kwamba aluyun inakusudia ni wale majasus, kizungu spies ama spy, sawa. Maana wingi wake ni spies, lakini spice ni viungo viungo pia vya pilau. Ile ni spice, sio?
Spice ndio viungo.
Spy ukitaka kufanya wengi kizungu utaongeza s mwisho, spies, majasusi. Sawa. Kwa hiyo aluyun utawaambia ndo kuna majazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya karina. Karina ni hapa tunaweza kumwambia nini? Halia ama karina, maana uwezo ukatuma jicho wewe, sawa. Alaka utawaambia kwamba juzia, kwamba umetaja jicho lakini nakusudia mtu mzima. Kisha waqala ta'ala ala lisani Nuhin alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia ulimi wa Nuh alayhi salam wa ala nabiyina, wa inni kullama da'utuhum, kila nikiwa nikiwaita, litaghfira lahum, ili wasamehewe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanajalia ama wanatia vidole vyao katika nini? Katika mashikio yao ama masikio, sawa. Kwa hiyo asabia imekuja kwa wingi, lakini kinachokusudiwa ni vidole tu, sawa, kwa sababu vidole vyote haviwezi vikaingia katika masikio. Kwa hiyo asabia ni ndo majazi, alaka inakuwa ni nini? Kullia, sawa. Uangalie ile kalima iliyotajwa. Waqala ta'ala wa atul yatama amwalahum, Kama tulivyosema alyatama ndo kuna majazi kwamba tuwape wale mayatima mali zao. Kwa hiyo tutakwambia hapa ni itibari makana, sawa, kwa sababu walikuwa mayatima, kwa sasa wameshabalehe, ndio maana tunaweza kuwapa mali, sawa. Kisha waqala ta'ala ala linsani Nuhin alayhi salam, pia Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia ulimi wa Nuh, innaka intadharhum yudhillu ibada, hakika ukiwaacha watapoteza waja wako, wala yalidu illa fajiran kafara, wala hatozaa isipokuwa watu wenye kukuasi na waliokuwa makafiri. Kwa hiyo tutakwambia mtoto akizaliwa hawi kafiri, sawa. Fajiran kafara ni itibari ma yakunu, kwamba watakuja kuwa, kwani hapa alaka yake ni itibari ma sayakunu. Waqala ta'ala falyad'u nadiyah sanad'u zabaniya, sawa. Abu Jahli naambiwa na Mwenyezi Mungu falyad'u nadiya. Sasa ikiwa alikuwa akijifakhiru huku duniani kwamba ana watu ana nani, nadia ni ile sehemu tuseme kama pale msikitini wazee wanapoketi pale tunapahitaji barazani, wanapiga story na nini, sio? Sasa ndo nadia, tutaweza tukasema kibarazani, yani nadia ndo tafsiri yake. Kwa hiyo anasema aite wale watu waliokuwa kikaa nao pale, lakini hajasema watu, amesema nadia aite kibaraza. Kwa hiyo imetajwa mahali, lakini urida bihi alhal, imetajwa sehemu, lakini kinachokusudia aite wale waliokuwa kiketi katika ile baraza. Sijui fahamiana? Naam. Sanadu zabani, na sisi tutawaita azabani, wale malaika wa adhabu, sawa. Kisha qala ta'ala, imefahamika hiyo? Naam. Fa waqala ta'ala innal abrara, kwa hiyo tuambia hapo karina nini? Alaqa nadia ndo kuna majazi, kwa hiyo alaka yake mahalia, sawa. Waqala ta'ala innal abrara la fi na'im, hakika wacha Mungu wako katika neema, sawa. Tawaambia watu waweze wakakaa kwenye neema, maana neema ni kitu maanawia. Kwa hiyo lazima watakuwa katika janna, ile janna ndani yake ndo kuna neema. Kwa hiyo imetajwa halun wa urida almahal, imetajwa sehemu, imetajwa ile hali, lakini inayokusudiwa ni ile mahali. Albahth, tutakimbia kidogo, tuwe makini. Arafta anna alisti'ara min almajaz allughawi, anatuambia kwamba ulishafahamu kwamba isti'ara katika majaz allughawi. Kisha wa innaha kalimatun, maana yake ni kalima ustumilat fi ghairi ma'naha fi ghairi ma'naha li'alaqatin, kwamba ni kalima imetumia katika sehemu yake ambayo si hakika. Kwa sababu gani? Lialaqatin, kunapatikana alaka almushabaha ya kufananisha baina almaanayain, baina zile maana mbili unazozikusudia, alasliya walmajazi, maana moja ni aslia na nyingine ni ya kimajazi. Hii ni nini? Majazu lughawi. Ndio kwanza anatutofautishia majazu lughawi na majazu mursal, tofauti yake iko wapi? Kwa maana kwambia majazu lughawi alaka yake inakuwa ni mushabaha baina maana al-asli wal majaz. Kisha anasema wa nahnu natlubu ilaika, kisha tunakutaka wewe sasa huna katika mlango huu an nataamala al-amthilata as-sabiqa, tutaamali ile mifano iliyopita, wa an nabahatha fima idha kanat mushtamilan ala majazi, kisha tuangalie kama itakuwa ndani yake kuna majazi. Undhur ila alkalimati ayadi, tuangalie katika kalimatu ayadi ambayo lahu ayadin alayya sabiqatun. Anasema fi qawli almutanabbi, katika kauli ya Mutanabbi, atadhunnu annahu arada biha al-aidi al-haqiqiyya, je, unadhani Mutanabbi alikuwa akikusudia mkono wa kiuhakika, yani huu mkono wetu wa kawaida? La, jibu ni hapana. Innahu yuridu biha an-ni'am, maana anayokusudia Mutanabbi nini? Ni zile neema. Fakalimatun ayadi huna majazu, kwamba kalimatu ayadi maana yake hapa imekuja katika maana ya majazi. Walakin hal tara baina al-aidi wan ni'am mashabaha, kisha anatupa swali lingine, je, unaona kati ya mkono na neema kuna kufanana kokote? Jibu la, hakuna. Famal alaqatu idhan ba'da an arafta fima sabaqa min ad-durusi anna likulli majazin alaqa. Sasa alaka yao ni gani? Kwa sababu umeshafahamu kwamba katika darasa zilizopita anna likulli majazin, katika kila majazi lazima kuwe kuna nini? Alaqa. Wa anna al-arabiyya, kwa sababu Waarabu la yursulu kalimatan, hawaeki neno sawa, fi ghairi ma'naha, isiyokuwa maana yake, illa baada wujudu silatin wa alaqatin, isipokuwa kupatikane mafungamano ile maana anayotaka na ile kalima, wa alaqatin, na mafungamano ama alaqa baina almaanayain, baina ya maana ya hakika na maana ile ya majazi. Taamal, tutaamali sasa, anasema tajidu anna alyada alhaqiqiyya, utaona kwamba A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema ta'mal tajidu anna al-yada al-haqiqiyya, kwamba mkono wa kiuhakika huu sasa, sio hiya allati tamnahu ni'am, ndo sababu ya kutoa nini? Neema. Fahiya sababun fiha, ndo sababu ya kupatikana neema. Falalaqatu idhan as-sababiyya, alaqa baina aidi na ni'am nini? Ni as-sababiyya. Wa hakadha kathirun shai'un fi lughati al-arab, na hii iko kashai'un, yani imeenea katika lugha ya Kiarabu. Kisha anatuambia musannif, thumma unzur ila qawlihi ta'ala, kisha tuangalia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yunazzilu lakum minas samai rizqa, kwamba tunawashushia kutoka katika mbingu riziki. Arrizqu la yanzilu minas samaa, kwamba riziki haishuki katika mbingu, walakin alladhi yanzilu matarun, kile kinachoshuka kutoka mbinguni ni mvua. Yanshau anhu nabat, kutokamana na ile mvua mimea inakuwa. Alladhi minha ta'amuna, kutokamana na hiyo mimea inakuwa ni chakula chetu, wa rizquna, na riziki yetu. Farizqu musababun anil matar, sasa ile riziki ni imesababishwa na mvua, sawa. Fahuwa majazun, pia kuna majazun alaqatuhu almusabbabiyya, alaka yake ni ile yenye kusababishwa, sawa. Amma kalimatul uyun, lakini kalimatul uyun al-uyun pale aliposema kam ba'athna al-juyusha hararan wa arsalna al-uyun fil baiti, katika baiti, falmuradu biha aljasus, kinachokusudiwa ni aljawasis, wale majasus spy, sawa, wale wapelelezi. Wa min alhayyin, katika uwepesi, an tafhama anna alistimalaha fi dhalika majaziyun, kwamba ufahamu katika kutumia kalimatu ain kuwa ni nini? Majazun. Wal alaqatu anna alaina juz'un min aljasusi, kwamba ufahamu kwamba aini ni juz katika kiungo cha yule mwenye kupeleleza. Kiungo anachotumia sana mpelelezi ni nini? Macho, yani ndo anaangalia habari, ndio maana tukakitumia ain, sawa. Telescope ama microscope, lakini anaangalia na nini? Ama ataangalia na kifua. Kwa hiyo bado inakula inarudi kule kule asli, atakuwa anaangalia na macho. Kisha anasema la alaqatu anna al-aina juz'un min al-jasus, kwamba ile jicho ni katika kiungo cha yule jasus, wala sha'nun kabirun fihi, na ndo kinachotumika sana katika kupeleleza. Fa utliqa al-juz, kwa hiyo tukatamka kitu ambacho ni juz'i, wa urida al-kull, lakini tunamaanishia mtu wote, yani mtu mzima. Walidhalika yuqalu inna al-alaqata huna al-juz'iyya, kwa hiyo tunaweza tukasema katika hii tashbihi kwamba alaqa ni juz'iyya. Wa idha nadharta, kisha tukiangalia fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu, wa inni kullama da'utuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Maana ya aya iko sawa, sio? Anasema raaita anna al-insana, utaona kwamba mwanadamu la yastati'u an yad'a isba'ahu bikasri hamza, ndio inakuwa jam isba'u, kwamba mwanadamu aweze akatia madole yake yote katika masikio, ama unaweza Jabir? La yastati'u an yad'a isba'ahu kullahu fi udhunihi, aweze akatia vidole vyake vyote katika masikio. Wa anna al-asabi'a fi al-aya al-karima, kwamba vidole katika hizi aya ambazo ni tukufu, utlika, zimeachiliwa kwamba ama zimetajwa vyote, wa urida atrafaha, lakini kinachokusudiwa ni zile taraf, zile vidole vipande vyake yani. Fahiya majazu na alaqatuhu alkulliya, basi ni majazu, alaka yake ama mafungamano yake ni alkulliya, sawa. Ili uweze kufahamu kutaja alaka, uangalie ile asli ya neno lile ambalo limetajwa pale, sawa. Hapa si yajaluna asabi'ahum, kwa unaangalia asabi'ahum nini, utasema kulliya, sawa. Uangalia lile neno ndio utaweza kutaja alaka. Kisha anatuambia thumma ta'ammal qawlahu ta'ala, kisha taamal katika kauli ya Mwenyezi Mungu, wa atul yatama amwalahum, tuwape mayatima mali zao. Tajidu anna al-yatim, tutapata kwamba yatima nani fi lugha, katika lugha, huwa saghiru alladhi mata abuhu, ni mtoto mdogo ambaye kwamba amekosa baba. Fahal tadhunnu anna Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru bi'ita'i al-yatama as-saghair amwala abaihim, unadhania Mwenyezi Mungu ataweza akatuamrisha sisi, sio i'ta'i al-yatama, tuwape yale mayatima ambao kwamba ni wadogo, amwala abaihim, zile mali za baba zao, sawa? Ni swali hilo. Asema hadha ghairu ma'qul, hili aliwezi kuingia akilini, sawa. Bal alwaqi'u, kinachokusudiwa anna Allah ya'muru bi'ita'i al-amwal, Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwape mali min man wasalu sinna rushdi, wale waliofika katika umri wa kujielewa, sawa. Baada an kanu yatama, baada ya kutoka katika udogo na kuwa katika uyatima yani.
Fakalimatul yatama, kwa hiyo kalimatul yatama huna majazun, kuna majazi, liannaha ustumilat fi rashidina, kwa sababu limetumikwa katika wale waliobaleghe, sio? Wal alaqatu i'tibari ma kana, alaka yake ni kwamba tunazingatia kwamba walikuwepogo ma kana. Nadhani kuna darsa mashallah, kabla hatukusoma tulielezea kwa kina, kama mnakumbuka. Hata juzi nakumbuka katika group ilikuwa ni darasa la 15, nikatuma na hiyo clip tu nikaelezea kuhusu wanaosema majazi katika Al-Qur'an, kwa maana wamegawanyika sampuli tatu. Unasema majazi hakuna, kuna ambao wanasema majazi katika lugha ipo, kuna ambao wamesema majazi katika Qur'an na nili ipo. Kwa hiyo kineli karudi katika video kule inshallah, video ya 15 kama sijakosea. Pia nilituma na kipande chake hasa, sio? Kaelezea namna maulama walivyotofautiana, na pia radi kwa wale waliosema kwamba kuna majazi utawajibu vipi. Sawa? Naam. Na ni masala makubwa hayo, hata katika maana masala haya yanaingia katika akida pia. Ya, tunafahamiana wale ambao wana sisi ni akida gani? Al-Ash'ariyya al-Maturidiyya, sio? Kwenye akida achana tariqa. Sawa? Sisi ni Al-Ash'ariyya Maturidiyya. Sisi katika sifati kama hizi tunafanya ta'wil. Sawa? Lakini kuna wengine wanasema kwamba hakuna ta'wili, Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba ana mkono, kwa nini uje ulete ufanye ta'wili wakati Mwenyezi Mungu amesema hichi? Kwa hiyo utakuwa una kanusha alichokithibitisha Mwenyezi Mungu. Sisi fahamiana, inaingia katika masala nini ya aqida inshallah. Aqida sisi pia tumeikosa sana katika kitu ambacho tumefeli sisi tariqa, aqida yetu chache sana, lakini wenzetu wamefaulu hapo sana. Kiweka mathalan mdahalo wewe na mtu ambaye anayesema kwamba Mwenyezi Mungu ala al-arsh, si ndio? Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa, wewe utamjibu vipi kwamba hii ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko juu? Sisi aqida yetu vipi? Sisi al-Ash'ari mawjudun bila makan, Mwenyezi Mungu yuko lakini hakuna sehemu. Tusiingie huko sana inshallah. Wazi inshallah. Kwa anasema thumma undhur ila qawlihi ta'ala, kisha tuangalie katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yalidu illa fajiran kafara. Maana aya imefahamika, tuliifasiri kwamba hatozalikana katika kizazi chao isipokuwa mtu ambaye ni muasi, ambaye ni kafiri. Tajidu anna fajiran, utapata kwamba fajiran na kafara majazani ni majazi mawili, lianna almaulud, kwa sababu kile kinachozalikana hina yulad la yakunu fajiran, atakapozalikana tu hawe ni kafiri ama hawe ni muasi, wala kafara, walakinahu qad yakunu kadhalika, lakini huenda akapata ukafiri baada tufula, baada ya kukua, yani baada ya kutoka katika utoto. Fa utliqa almauludu alfajiru, imetalikiwa ama imeachiliwa maana ya yule mtoto aliyekuwa kafiri, wa urida bihi rajulu alfajir, ikakusudiwa yule mtu aliyekuwa sasa ameshakuwa baligh, ameshakuwa mkubwa. Wala alaqatu i'tibari ma yakun, i'tibari yake ama alaka yake ni i'tibari ma yakun, kwamba tunatarajia atakavyokuwa. Amma qauluhu ta'ala falyad'u nadiya, Mwenyezi Mungu alisema falyad'u nadiya, wal amru huna lisukhriya wal istikhfaf. Amri jambo hapa linalokusudia ni ile istikhra. Istikhra tunaweza kufasiri vipi? Wallah, kama ku istikhra, yani kama kudharau, maana la yaskhar qaumun, sio istikhra, yani katika kudharau, kama vile tahdidi, hebu waite wale ukijinadi unakaa nao unapiga nao story kama watakusaidia katika mawqif kama haya, sawa. Kisha asema fa innana na'rifu anna ma'na nadi, na sisi katika lugha tunafahamu kwamba maana ya nadi makanu al-ijtima', ni makano pale wanapokusanyika watu. Walakinna almaqsudu bihi fil ayati al-ayati al-karima, lakini maana inayokusudia katika aya Nini? Man fi hadha almakani, wale waliokuwa kiketi katika ile sehemu, sawa. Min ashiratihi wa nusaraihi, katika jamaa zake na wale ndugu zake. Fahuwa majazun, na ni majazu unlika fihi almahallu, ni imemaanishwa mahali wa urida alhal, lakini maana inayokusudiwa ni wale watu. Fal alaqatu almahalliya wa ala dhiddi fi dhalika qawluhu ta'ala, yani kinyume cha hichi nini? Mwenyezi Mungu aliposema innal abrara la fi na'im, kwamba wale wacha Mungu wako katika neema. Wa ni'amu la yahullu fihi al-insan, kwa sababu ile neema mwanadamu aweze akaizunguka, sawa. Li'annahu ma'nawi min al-maani, ni kitu katika maana, yani atukidiriki kwa kukishika ama kwa kukihisi. Wa innama yuhallu fi makanihi, kwa sababu ile neema inapatikana katika sehemu. Fastimalu naimi fi makanihi majazun, kuitumia neema pasipokuwa katika sehemu basi ni katika majazo. Utlika fihi alhalu, imeachiliwa maana ya hali ya sehemu, wa urida almahalli, sawa, lakini nakusudia ni ile aljanna. Faalaqatuhu alhaliya, alaka yake ni halia. Wa idha thabata kama raaita anna kulla majazin mimma sabaka kanat lahu alaqa, kwamba kama tulivyoona katika kila majazi lazima kupatikana alaka, sawa. Ghair almushaba, lakini lazima iwe ghair almushaba, kwa sababu ikiwa ni mushaba tunakupeleka katika majazun lughawi. Kwa hiyo ikiwa ni ghair almushaba tunakupeleka katika majazun mursal, lazima mtofautishe. Ma qarinatin, lakini pia lazima kupatikane qarina mani'atin, ile qarina itakusababisha wewe kutaka ile maana inayokusudia ya hakika, iradatul maana al-asli ama ya aslia. Fa'lam anna hadha an-naw, jua kwamba sampuli kama hizi min al-majazu lughawi, ni katika majazu lughawi, lakini jina lake yusamma al-majazu al-mursal. Sawa. Alqawaidu al-majazu al-mursal katika taarifu yake, kalmatun, neno, ustumilat fi ghairi maanaha al-asli, imetumika katika sehemu isiyokuwa ya aslia, lialaqatin ghairi al-mushabah, kwa alaqa, alaqa ni mafungamano yasiyokuwa ya kufanana, ma qarinatin mani'atin min irada al-ma'na al-asli, pamoja inapatikana qarina ambayo inatuzuia sisi kutafsiri ile jumla katika maana yake aslia. Kisha anasema min alaqati al-majaz al-mursal, miongoni mwa alaka za majaz al-mursal, ima ni sababia kama tulivyosema, sababu ya kitu, au musababia, chenye kusababishwa, am aljuz'ia, ama nusu ya kitu, au alkullia, ama kitu kizima, au itibari ma kana, au tunaangalia namna kile kitu kilivyokuwa kuwa nyuma, au itibari ma yakunu, au itibari ma kitu kitakavyokuja mbele, au almahallia, ama ile sehemu, au alhalia, ama kile kitu chenyewe. Inshallah darasa linalokuja tutaangalia namudhaj, tujibu hayo maswali, kisha tuingie katika tamrini chache, kisha tuingie majazul aqliya, kisha kinaya. Bakisha madarasa mawili inshallah, majazul aqliya na kinaya, tuingie katika ilmu al-maani. Subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.